Swala la chanjo, tunazungumzia utu. Sisi tulichanja NCCR Mageuzi na tukahamasisha. Kwa hivyo siku ya leo, kwa kuwa ni siku ya utu, tuwatangazie Watanzania wote kwamba kuchanja ni utu. Kuchanja ni utu, kwa kuwa ni swala la uhai wa binadamu. Na Tanzania mpaka sasa hivi tuko zaidi ya chini ya kama asilimia 0.5, asilimia 0.5 ya lengo la wachanjaji ambao wanatakiwa kuchanjwa. Kwa hivyo Watanzania ambao hatujachanjwa, jamani, jamani, turudishe ubinadamu wetu, turudishe utu wetu, turudishe fikra zetu, tukubali kwenda kuchanja, kwa sababu kuchanjwa unalinda uhai wako na uhai wengine, na ni swala la utu. Utu ni itikadi yetu. Kauli mbiu yetu ya siku ya leo ni utu kwa uhai dunia. Utu ndiyo dira sahihi ya kuongoza dunia ya leo. Nitatoa mfano, hoja kwa vielelezo. Azimio la Montevideo la haki na wajibu wa dola la tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1933 linataja sifa kuu nne za dola, lakini sifa ya kwanza ni watu, utu. Azimio la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 siku ya Ijumaa, kifungu cha kwanza kinafafanua kuhusu utu na kinatamka, binadamu wote tumezaliwa tukiwa huru na wenye hadhi sawa kwa misingi ya utu na haki. Binadamu tumejaliwa fikra na dhamiri na tunapaswa kuishi na kutendeana kindugu. Utu. Tatu, ajenda ya Umoja wa Mataifa ya 2013 mpaka 2063 ambayo ni ajenda ya umoja wa bara lote la Afrika. Lengo la kwanza kati ya malengo 20 ni kuhusu ubora wa maisha ya kila binadamu, utu. Nne, ajenda ya Umoja wa Mataifa ya 2015 mpaka 2030, malengo endelevu ya dunia, lengo la 16 kati ya malengo 17 linafafanua kwamba haki ndiyo msingi mkuu wa utu katika kustawisha na kuimarisha mifumo imara na endelevu ya utu wa binadamu. Yale malengo yote muda utoshi ningeyataja 16, lakini kila lengo ukianza na umaskini swala la utu, kuondoa njaa swala la utu, afya swala la utu, elimu swala la utu, usawa jinsia swala la utu. Hata leo watu wa mada hapo walikuwa wawili wawili wa jinsia, wawili wanawake, wawili wanaume, yule mwingine akawalishwa, swala la utu. Ukienda la sita masuala ya maji utu, la saba masuala ya nishati utu, la nane masuala ya ukuaji wa uchumi ni utu, la tisa swala la miundombinu na mazingira na ubunifu ni swala la utu. Ukienda la 10 kuondoa pengo kati ya walionacho na wasiokuwa nacho ni swala la utu. 11 ukizungumzia mambo ya makazi ni swala la utu. 12 unazungumzia masuala ya tabia nchi ni swala la utu. 13 unazungumzia maisha chini ya bahari ni swala la utu. 14 unazungumzia maisha la 14 unazungumzia maisha juu chini ya bahari ni utu. 15 unazungumzia masuala juu ya ardhi ni utu, na 16 unazungumzia suala la haki, amani na mifumo imara ya kulinda utu wa binadamu, na 17 ushirika wa kidunia ili utu wetu uweze ukastawi zaidi. Kwa hivyo hoja yetu ya leo ya utu tunaizungumzia, tunaiamsha dunia na wala sio Tanzania pekee, ili utu wa mwanadamu uweze ukatekelezwa na dunia yetu iwe sehemu salama na iliyo bora na nzuri zaidi ya kuishi. Hongereni sana sana sana. Ya tano ni kanuni ya dhahabu iliyoridhiwa na mataifa zaidi ya 154 duniani inayosema itendee dunia unavyotaka dunia ikutendee wewe. Itendee dunia unavyotaka dunia ikutendee wewe, ni swala la utu. Sita, kanuni ya baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa letu, kanuni kuu aliyoitangaza duniani kote na yeye mwenyewe akaishi, binadamu wote ni ndugu zangu, na udugu ndio kanuni ya kwanza kabisa ya utu, ni swala la utu. Saba, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 12 kifungu cha pili, fasiri ya pili inasema kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthamini utu wake. Katiba ya sasa, na kuthamini utu wake, swala la utu.
Nane, rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Disemba 2013, ile wanajulikana kama katiba rasimu ya Warioba, mabadiliko ya katiba, ibara ya 5 kifungu ibara ya 5 kati ya tunu 7 za taifa, tunu ya kwanza a utu. 9, katiba inayopendekezwa ya Oktoba 2014 ibara ya 5 kati ya tunu 4, tunu ya 3 kwenye ibara ile ni utu na udugu, utu wa binadamu. Mikataba mbalimbali, kwa mfano kuchukua mkataba mwingine ni utaje kwa haraka 10. Mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kijamii, kitamaduni na kisiasa wa mwaka 1966 unafafanua kwamba haki zote za binadamu zinarithiwa kutokana na utu wake. Utu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.